Ila ushamba na nyie acheni tu. 2015 ndipo nilifika jiji hili la Dar es Salaam na kuanza maisha. Nilikuwa natokea zangu Mtwara, kusini mwa Tanzania, huko ndani ndani Chitoholi kwa kina Harmonize. Nilikuwa mshamba kiasi kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa najishangaa. Yaani sasa hivi nilivyochangamka, ule ushamba umenikunguzua sana mpaka najionea huruma kwa nini nilikuwa mshamba kiasi kile. Lakini sikuwa na jinsi kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine nilikuwa navishangaa kwa sababu sikuwahi kuviona katika maisha yangu. Nilikuwa mshamba ndugu zangu, msinione hivi. Sasa hivi nimechangamka hivi, lakini nilikuwa mshamba wa kutupwa kabisa, yani ulikuwa unanitupa popote pale na ninapotea vizuri tu. Kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza mara ya kwanza nilipofika Dar es Salaam bwana, siku moja nilikuwa najiuliza zile taa za barabarani zinawashwa na nani, na kama zinawashwa na nani, anawasha muda gani? Basi kuna siku niliganda pale katika zile taa za barabarani kuanzia saa 10 jioni mpaka majira ya saa 12 ili nigundue nani anawasha taa za barabarani. Ilipofika majira ya saa 12 niliziona tu zile taa zenyewe zinawaka tu bila kuwashwa na mtu yoyote. Nikagundua kumbe hizi taa zinawaka zenyewe ba. Nilikuwa mshamba kiasi hicho. Basi ushamba wangu haukuishia hapo. Nilizidi kuwa nashangaa vitu mbalimbali pale jijini Dar es Salaam. Nilizidi kushangaa vitu mbalimbali. Siku moja bwana, nilitoka mpaka nikaelekea maeneo ya Kariakoo kwa sababu nilifikia Mbagala kwa washikaji zangu pale ambapo wengi wao nilikuwa nimesoma nao, akina Mudriki, akina Shafi, akina Sumali njia panda. Watu kama hao ndo walikuwa washikaji zangu ambao tulikuwa tunaambatana pamoja. Sasa siku moja nilisogea maeneo ya Kariakoo kwenda kusafisha macho kidogo. Kitu kilichonishangaza Kariakoo bwana, nikasema mwanangu mimi kweli ni mshamba ambaye sistahili kabisa kuwepo katika hili jiji, maana nitakufa mapema. Nilifika nikakutana na mtu ambaye alikuwa amevaa vizuri, yuko katika duka na alionekana yuko karibu kabisa na kioo. Alitupia vizuri, yani alipiga pamba zenye kueleweka kabisa. Lakini alichonishangaza yule jamaa alikuwa haonyeshi kukapila wala kutingisha kope, yani ametulia tu, haonyeshi kutikisika. Nikasema huu mwamba wanamlipa kiasi gani mpaka aonekane ameganda tu bila kujitikisa hata kidogo, yani hata kujikuna hajikuni. Nikaona huu shamba huu bwana hapana. Ngoja kwanza nijaribu labda kuulizia kwamba huyu jamaa anafanya kazi gani, na mimi mbona hii kazi kama naiweza hivi ya kuganda, kwa sababu nyumbani kule kuna muda mwingine nilikuwa naganda shambani kuangalia kima wanapokuja kwenye mashamba ya mikorosho. Nikaenda mpaka pale kwenye ile duka nikagonga hodi, wakanifungulia. Walijua labda mshamba mmoja anataka kuja kutungua, kumbe mimi nilikuwa nataka nikaulize tu yule mwamba yule aliokuwa ndani mule anafanya kazi gani, umeona? Baada ya kuuliza bwana, jamaa waliangua kicheko sana mule ndani, wakaanza kunishangaa, huyu wa wapi huyu? Wakajisemea tu wenyewe, oya chinga huyo mwanangu, huyo chinga kaja leo huyu kutoka kwao Mtwara huko. Nikamwambia kweli ndugu zangu, yani sina siku nyingi, na wiki kama 2 hivi tangu nimetoka Mtwara. Lakini mimi nashangaa huyu bwana huyu tangu nilivyofika hapa nimekaa nje hapo ninamwangalia. Mbona akapili? Mbona haonyeshi kujitikisa au mmemwambiaje kwani mbona simuelewi bwana? Akaniambia wewe huyo sio bwana, huyo ni mdoli. Mdoli eh. Mdoli huyo eh. Nenda kamguse. Wakanipa nafasi nikaenda kumgusa yule mwamba. Kwenda kumgusa kweli anatikisika mzima mzima. Nikaona huu shamba mwingine huu. Huu shamba utanitoa roho. Kuna vitu vingine nilikuwa navifanya mpaka mwenyewe najionea huruma, ni ushamba au ni umenizidi. Mpaka na yani sasa hivi ninavyojikumbuka hivi baada ya kuwa nimejipata, natamani kungekuwa hata na dozi ya ushamba kidogo au daktari ambao anatibu ushamba, kwa sababu nilikuwa mshamba yani potelea mbali. Yani huwezi amini. Siku moja bwana nikaa nashangaa washikaji zangu wananiambia wewe kubeti kubeti. Nikaa najiuliza kubeti ni nini? Kufanyaje kwani? Nikauliza washikaji, oya kwani kubeti ni kufanyaje? Wananiambia unatia hela, baada ya kutia hela mwanangu kinatoka kitu cha mkeka, kwa sababu kwenye kutia hela pale unabashiri timu zako kadhaa, yani kama 10, 6, 4, 2, wewe mwenyewe tu utakavyoona kulingana na hela yako. Kwa hiyo ukitia hela baadaye inatoka hela. Nikamwambia acheni masiara bwana, mbona hela yenyewe inatoka kirahisi. Kwa hiyo unaweka hela kwenye hela au unaweka hela kwenye karatasi?
Wanaambia unatia hela kwenye hela, lakini wanakupa karatasi. Kwa hiyo unatoka na risiti pale yenye majina ya timu. Yaani unakuwa umebeti tayari. Kwa hiyo unaenda kusubiria tu. Mkeka ukitiki basi unaenda kuchukua hela yako. Nikamwambia basi na mimi nielekezeni ndugu zangu, kwa sababu mimi mwenyewe huku mjini nimekuja kutafuta michongo. Sasa kama michongo ipo, basi na mimi nionyesheni fursa hiyo. Siku moja bwana, wale wanangu bwana wakanibeba mpaka pale maeneo ya Rangi Tatu, njia ya Biasi pale kuna kijumba fulani hivi cha kubeti. Tukazama zetu mule ndichi kwenda kuangalia. Kweli niliwakuta watu wako shazi mule ndani, wengine kama maprofesa na nini. Nikasema hii kumbe hii kazi inalipa mpaka wasomi wamo humu ndani. Nielekezeni. Basi wakanielekeza. Kuna mwanangu mmoja akanivuta mpaka pale kwenye notice board pale, ule ubao wa matangazo ambao unatumiwa kubandikiwa fixture. Nikamuuliza sasa ubao huu kwani hapa ni shule? Akaniambia hii sio shule, hapa ni sehemu ya kubeti mwanangu, mbona wako mshamba mshamba kiasi hicho? Baada ya kuziona zile fixture nikauliza, sasa matokeo haya ya mtihani? Wakaniambia haya sio matokeo ya mtihani babu, hizi fixture mwanangu, acha ushamba bwana. We vipi babu Chinga, mbona kama unazingua sana? Nikamwambia mimi sivijui hivi vitu, yani mimi ninavionaga tu labda kipindi cha mitihani kile kimetoka nani majibu, tunaenda kuangalia labda halmashauri pale au shuleni ndo tunaona maandishi kama haya. Akaniambia hapana, hii ni mikeka, yani hii hapa ndo fixture, hapa ndo unatoa mikeka. Sasa nikiwa nasoma pale sioni majina ya watu, naona majina ya timu tu, Barcelona, sijui Real Madrid, Chelsea, Arsenal, vitu kibao yani nikawa naviona pale majina mengine hata siyajui timu gani kutoka huko nani huko Saudi Arabia wapi. Nikasema sasa mbona majina afu huku mbele kuna hesabu hesabu, hizi hesabu za nini? Kwa hiyo mnafanya hesabu? Akaniambia babu, hebu ngoja nikuelekeze, chukua karatasi. Akanipa karatasi na peni. Baada ya kunipa karatasi na peni, na yeye akachukua ya kwake karatasi na peni, amekopi baadhi ya timu pale katika ubao pale, katika zile fixture. Akaniambia njoo sasa pembeni, na yeye kopi za kwako hapa. Tukakopi kama zile ambazo yeye amezikopi, nikakaa naye pembeni, ananielekeza hizi hapa zinaitwa odds. Baada ya kuwa ni odds, sasa tunazipangilia katika mpangilio ambao tutapata hela. Basi tukawa tumetengeneza kamkeka ketu pale, na jamaa akatengeneza mkeka wake, akaniambia haya, nenda hii kalipie sasa 1000 pale kwa yule dada pale. Wapi? Kwa yule dada yule karani pale mbele. Akaniambia ndio, sio karani, yule mbetishaji. Vitu kama vile tumevizoea nyumbani kule, tunaona makarani ndo anakaa mbele kule. Nikamwambia wapi? Kwa yule dada mbele pale. Akaniambia nenda pale pale, nenda kalipie. Alafu kishalipia yeye atakupa karatasi nyingine. Hiyo sasa ndio inakuwa mkeka. Bah, mimi nikajua mkeka jamvi, maana ninasikia sikia tu mkeka mkeka. Nikajua labda wanakupa mkeka kama nyumbani ile wako nani wa kutengeneza na nani milala. Akaniambia sio mkeka huo babu, acha kuzingua. Basi nikaenda nikalipia mwanangu kile kisenti kibuku changu pale. Dada kweli akanitolea kimkeka changu nikatia mfukoni. Nikamuuliza ndo kama huo? Akaniambia ndo huo huo. Kwa hiyo huo hapo ukipata timu zako hizo ulizozibetia, ukija hapo ukimulika hela inatoka. Ukija kama umeliwa, ukija ukimulika huo mkeka unachanika. Basi nikajua kuchana mkeka ni unaukamata mkeka kama ule wa utefu wa nyumbani, unaukamata hivi unachana na kisu. Akaniambia uchani hivyo, huo unachana na mashine, muhindi akikuotea na kuchania. Basi tukatoka pale mimi na mwanangu tukarudi zetu chini huku kuja kuendelea na mishughuliko yetu kama kawaida. Si unajua machinga sisi tu ni watu wa pilika pilika. Basi tumepiga piga majira ya jioni bwana. Mwamba akanistua tena. Oya tuanze tukaangalie mikeka yetu sasa kama imetika au vipi. Kwa sababu ule mwanangu alikuwa ni downtown kitambo, muda mwingine alikuwa anachungulia kwenye simu zile ule mkeka wake. Akaniambia twenzetu mwanangu tukaucheki chinga twenzetu. Tukatoka pale tukaja tukapandisha tena hapa kigorofani kwa ajili ya kwenda kuchungulia mikeka yetu. Baada ya kuchungulia mikeka bwana, yule mwamba akaniambia wa kwangu umetoboka. Naamini hata wa kwako utakuwa umetoboka kwa sababu wewe si umenifuata mimi. Nikamwambia nimekufuata wapi? Si umenifuata kwenye mkeka. Yaani hizi nilizokugelezea gelezea wewe ndo nimekufuata. Akaniambia yani hiyo kunikopi hiyo ndo umenifuata. Basi nikaa nimecheka sana kweli kwenda kumulika kwa yule dada pale, ananiambia huu umeliwa. Nikamwambia kwa hiyo sasa dada hata change hairudi, maana tangu asubuhi hapa sijala, alafu hela yenyewe ndo nilikuwa nayo hiyo 1000. Dada alicheka sana, akaniambia wewe chinga ushapigwa hapo mwanangu, wewe nenda kama unataka kuna nini endelea kutoa mkeka mwingine. Nikamwambia mimi sina hela hapa, labda baadaye baadaye nikipata buku tena nitakuja tena. Basi tulishuka na mwanangu mpaka chini. Kufika chini kule Mwamba anacheka sana kwa sababu da ananiona huyu mwamba mshikaji ananiaibisha kishenzi, kwa sababu da wewe chinga, wewe chinga umechelewa sana, yani chinga wewe wa mwisho kishenzi. Basi tuliendelea kupiga story, tukarudi tena kijiweni kuendelea na mazonge ya pale kijiweni, si unajua. Basi tuliendelea endelea na mimi nikawa sasa kama ordinary, naingia kule naenda natoa mikeka hivyo. Siku nyingine nabahatisha napata 2000 3000, lakini siku nyingine napigwa za uso na muhindi. Basi maisha yakaendelea, kile kitu nikawa nimekijua. Yani tangu hapo sasa nikawa ninajua kwamba taa za barabarani zinawaka zenyewe, na hata ile midoli ambayo inakaa madukani ile ni kwa ajili ya kutangazia biashara, sio kwa ajili labda ya kuchekesha watu. Basi nilijifuma ushamba, nikajiona mimi kweli mwanangu mimi mshamba kweli, mimi wa mwisho kishenzi, afu chitooli mbali sana kumbe, karibia karibia na huko Msumbiji da. Lakini sawa, no stress, mambo yatanyooka tu. Sasa siku moja bwana, niko zangu pale rangi tatu pale, nilishangaa kimepita kikundi cha ngoma mwanangu, sijui mdundiko, sijui ndio wanaita ngoma gani sijui, madada kibao mwanangu wanakatika. Nikawa nashangaa, nikauliza wanangu, oya kwani hii ngoma gani? Akaniambia iko mwanangu kibenibati hicho mwanangu, hicho kibenibati, ukisikia kibenibati cha Juma Kiroboto ndo hicho hapo hicho. Nikamwambia basi hata nilikuwa nakisikia mwanangu kibenibati kwetu kule mwanangu, hata redio yenyewe unaenda kuazimia kwa mjumbe mpaka leo hii. Walinicheka wanangu, walifurahi sana mbavu hawana. Akaniambia mwanangu huko kwenu mapolini sana. Nikamwambia ndio hivyo. Basi katika kuwachunguza chunguza wale wanawake ambao wanacheza cheza ile ngoma, nikashangaa wengine mbona wana ndevu? Nikaanza kunijia wasiwasi, nikamwambia oya washikaji, mbona wengine humu wamechanganyika changanyika wana ndevu, wengine mbona siwaelewi elewi, wengine wamekomaa komaa kama wanaume. Wakaniambia babu, hao wengine wanaume, yani hao ni wanaume, humo mixer wanaume na wanawake. Sasa nikashangaa mbona wamekula vijola wote hao, mbona wamevaa magauni, imekuwaje? Wana akaniambia oya babu, wengine hao mchele hao, yani hao wengine mapunga, mashoga. Nilishangaa nikasema mwanangu, kumbe mashoga wapo eh? Wakaniambia ndio, kwani kwenu huko hawapo? Nikamwambia mwanangu, kwetu kule ni tu kazi tu, hakuna shoga kule. Yaani kule kwetu mwanangu wanaume, yani wanaume wanaume, wanawake wanajulikana hawa ni wanawake. Sasa huku kiniambia wamechanganyika wanawake na wanaume, wote wamevaa magauni. Ila inastaajabisha jamani. Wakaniambia ndio hivyo, kama vipi wewe wasogelee, nenda kachunguze vizuri, utagundua kwamba hawa wanaume hawa wanawake. Basi mwanangu, bila kulemba, bila kuchunguza chunguza sana, nikainuka pale nilipokuwa nimekaa pale kwenye roba la mtumba pale. Nikasogea mpaka maeneo yale. Kweli mwanangu, nikiwasogelea wale jamaa, naona kabisa wananuka kibeberu beberu, yani wanaume, yani nikaona si wanaume. Nikamvuta mmoja pembeni, nikamwambia oya blaza vipi? Jamaa si ananikaripia, we blaza nani? Mi sio blaza yako. Nikamwambia babu, mbona una chileu sasa? Hicho si chileu kabisa, hicho ndevu hizo. Jamaa aling'aka sana, akaniambia chileu ndo nini, unanitukana? Nikamwambia babu, hicho kidevu hicho, we mwanaume ujue. Akaniambia mimi sio mwanaume, koma. Basi nilianza kucheka mwenyewe, mbavu sina, nikasema sasa huyu mbona mwanaume afa anakataa jinsia yake, kwani vipi? Mimi nikajua tu fashion kuvaa hivi, kumbe kweli bwana huyu jamaa ka left group. Nikaona haya bwana. Nikarudi zangu kwa washikaji, ninacheka sana. Nikasema mwanangu, ushamba mwingine mimi utanitokea puani, usiku atakuja kunibabua wauni. Basi nikarudi zangu pale kwa washikaji, tukawa tunapiga piga story pale, tunacheka sana. Nikamwambia mwanangu, mimi sijawahi kuyaona tangu nimezaliwa haya mambo mpaka sasa hivi hapa. Hivi vitu hivi mi kwangu mimi vigeni na ndo vinanitoa ushamba hapa, yani vinanikunguzua kweli mambo yangu, yani vinanikunguzua kweli bange. Ah, mimi siamini kabisa. Kwa hiyo sasa kama hawa wanaume wanajigeuza wanawake na wanawake wapo wanaojigeuza wanaume, wakaniambia mwanangu, hilo mbona zoezi jepesi tu, ngoja siku atapita hapa mwanamke ambaye anajigeuza yeye mwanaume, huyo anamuita tomboy. Kweli wananiambia wewe tulia tu mwanangu, siku akipita tomboy si tutakustulia. Basi mwanangu, tuliendelea kupiga stori mbili tatu pale kijiweni na washikaji. Basi siku ile iliisha, lakini nikawa siamini, wanaume wanawezaje kwa wanawake? Mbona zoezi gumu sana kwa Mungu, anasemaje hawa jamaa? Basi tuliendelea kuishi pale kipande kile rangi tatu kwa kuzugazuga na nini. Basi siku moja bwana, Mungu si Asumani bwana, katika kukaa nilienda zangu chooni. Kwenda chooni bwana, hivi vyoo vyetu vya kulipia rangi tatu, basi unajua, nakutana na Blazameni mmoja hivi anadundika, lakini nikashangaa mbona ana maziwa? Huyu si blazameni, mbona anatembea kidume dume afu mbona ana maziwa? Ikabidi kwanza nimshtue, oya blaza vipi? Yule blaza alisimama. Akanishangaa sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kidogo japo ndio nshamba, lakini kujipangilia pangilia mavazi nilikuwa naweza. Akashangaa, akaniitikia freshi. Nashangaa inatoka kodi ya kike, sauti ya kike. Nikamwambia blaza, samahani, mimi nataka kujua tu, wewe ni mwanaume au mahe? Akaniuliza unasemaje wewe? Nakuuliza hivi, wewe ni mwanamume au mahe? Maana sikuelewi, yani unaonekana mwendo wa kiume alafu kifua cha kike pamoja na haya manania ya makalio. Wewe upande gani kwani? Hebu nielekeze vizuri. Akaniambia wewe babu unazingua bwana, hebu achana na mimi. Pale ndo nikachoka, nikagundua kumbe wanangu alichoniambia ndo hichi. Wapo kweli hawa wanawake wa kiume. Nikarudi mwanangu chapu chapu kwa washikaji zangu kwenda kuwaambia, oh, nimekutana naye huyo mlioniambia Tonga boy sijui nani sijui. Nimekutana naye huko maeneo ya chooni kule, lakini nimeshangaa anatoka choo cha kike. Yaani mwanamume lakini anatoka choo cha kike. Nikajiuliza sana mpaka nikafikia nimuulize kwamba wewe mwanamume mwanamke. Basi wanangu walicheka sana, akaniambia wewe chinga, wewe tuliza mwanangu, tulia kwanza. Da, wewe unajua una mapepe sana. Basi tuliendelea kuzugazuga na kuendelea kuishi pale kipande kile, lakini mwanangu kila kitu nachokiona mjini nakishangaa. Yaani ushamba ulinizidi sana mwanangu, mpaka najionea huruma. Basi katika kuishiishi pale kipande kile, siku moja bwana wanangu wakataka kunikunguzua bange, unajua. Wakanichukua, ilikuwa jioni jioni hivi majira kama saa moja moja usiku hivi. Wakanipeleka mpaka kipande cha Dar Live pale. Kipande cha Dar Live kwa nyuma kule kuna vichochoro fulani ambavyo unapita, alafu kipita unaenda kutokea maeneo kama unaelekea Kiburugwa. Basi kunipitisha kule mwanangu, wale wanangu si wazoefu. Sasa mimi bado ndo kwanza yani mshamba mshamba matongotongo kibao ya Mtwara bado yananifatafata. Wanangu kupita ile mara mtu kavutwa shati kaingizwa chemba kwenye vibanda vya mama ntilie. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshangaa shangaa, wakanikamata shati. Kunikamata shati nikarusha ngumi. Nikajua labda vibaka, nikicheke nimempiga mtoto wa kike ngumi. Kuyoha chonde. Hii imekaaje? Binti yule kainama. Alivyoinuka jicho jekundu. Nikamwambia, dada samahani, sikujua kama ni wewe, nilijua labda kibaka. Basi dada yule ilibidi apanguse machozi na kuniambia, samahani kaka, mimi niko kwenye biashara, kwa hiyo kama nimekuvuta nimekukosea hivi, samahani. Nikamuuliza, sasa hapa unauza nini? Mbona hauna chochote? Sikuoni kama una karanga, sikuoni kama una kitu chochote unachokiuza. Akaniambia, njoo kwanza huku pembeni. Tukatoka sasa, tukatoka pale kwenye kichochoro pale, tukaingia maeneo kwenye vimgawa vile vinavyopatikana kule. Basi baada ya kunivutia chemba kule akanionyesha, bana mimi ninauza hichi hapa. Nilistuka nikamwambia, sasa mbona sijakutongoza dada? Hichi si mpaka nikutongoze, maana kwetu kule tumezoea mpaka nikutongoze au nimtongoze mwanamke anisumbue kidogo ndipo nipate hichi kitu. Sasa wewe mbona unataka kunirahisishia? Akaniambia hii biashara, yani wewe sio mpaka unitongoze mimi. Kwa hiyo tukubaliane tu hapa, kama utakuwa una kiasi fulani kama shilingi 5,000 hivi, mimi nakuachia huu mchezo huu na wewe unapata kujipoza. Nilishangaa sana, nikasema mwanangu kweli mjini huku vitu rahisi kweli. Maana nilikuwa nasikia sikia tu madada poa, madada poa, kumbe kweli bwana wapo. Basi kwa kuwa nilikuwa na 5,000 changu mfukoni, nikamwambia basi nibariki. Nikabarikiwa pale. Basi kipindi tunaendelea endelea, nashangaa yule dada kaniletea fujo. Akaitoa pale nilipozoea pale, akaidondosha kwenye mtaro. Nikamwambia dada, uko wapi? Mbona sasa uko unataka kunichumisha dhambi? Akaniambia wewe acha kuwa mshamba wewe Makonde, mjinga mjinga. Huku sio dhambi, huku tena huku niko kubadilishia huku 10,000. Nikamwambia itoe bwana, mimi naogopa dhambi bwana, dini yetu hairuhusu. Dada yule kweli baada ya kuwa nimelalamika sana, aliitoa kwenye mtaro kule. Basi naona anachukua gauni lake anaifutafuta. Nikaona leo mimi nimekwama kweli. Nilivyochomoka kule bwana, nikarudi tena kwa washikaji zangu, nikamwambia oya, Kwani nyinyi kule mlinipeleka wapi wanangu? Mbona siwaelewi pigo zenu, mnaletea fujo sana. Wakaniambia wewe, si tunaendelea kukutoa matongo tongo, yani si tunakutoa ukungu. Yani mpaka wewe utalielewa hili jiji makoko na matandu. Basi nikasema mwanangu, leo nyinyi mmejua kunikunguzua kabisa. Yani nilikuwa sielewi kabisa kama hivi vitu vinapatikana kiwepesi namna. Nyumbani kule yani unahangaikia tena, unamhangaikia wewe mwana Mwajuma, umesoma naye tangu shule ya msingi mpaka sekondari, unamaliza naye hujalamba hivi vitu. Sasa huku naona kama wepesi. Basi bwana, tangu siku hiyo bwana walivyonionyesha kile kichochoro bwana, nikaa nikipata hela yangu mimi nazama zangu kule, yani nenda zangu kule kwenda kuchuja. Yani hela yangu sasa ikawa haikai, yani naangalia tu imebaki labda 5,000 ya kula, nyingine yote napeleka kule, yani kubeti vitu vingine vyote vile nikaa nimesamea. Lakini kunjunja baba ulikuwa unitoi, yani kila siku mimi nilikuwa ni mtu wa kuhudhuria tu kama naenda shule vile. Vile vitu mimi ninavipenda, lakini nyumbani kule vinakuwa vina ugumu sana. Basi walivyonifungulia kule nikaona jamaa zangu wamejua kunisaidia kwa kweli. Basi wanangu wale wakaona huyu jamaa bado tuendelee kumtoa ushamba. Siku moja bwana wakaona ngoja wanibebe wanipeleke wapi? Maeneo ya Kimboka. Basi tulivyofika Kimboka, kwa sababu wanataka kunionyesha kwamba hizi chaka ziko nyingi na wewe bado mshamba mshamba, wakanibeba kunipeleka kule Kimboka, kunifikisha Kimboka mwanangu kweli wakanipitisha maeneo kwanza ya Double Kibini pale nyuma kule. Kule nyuma ya Double Kibini kule kuna chochoro kule, ukipita kule mwanangu unawakuta wahaya kibao. Basi walivyonidondosha kule mwanangu, vu kweli nimeingia mtaa wa kwanza wa pili, tumekutana nao shombe shombe kule wa Kiarabu. Kasema ntume leo nakula vitu vya Kiarabu leo. Kweli mwanangu dada wa Kiarabu kanidantia. Basi kwenda kuulizia bei, ananiambia huku kwa dereva huku 10,000. Huku Buza huku maeneo kwa Mpalange utalamba kwa 15,000. Kaambia kwa Mpalange, kwa Mpalange mimi siendi. Kwa Mpalange maana mimi nakaa Mbagala. Akanambia wewe acha ushamba, sio Mbagala. Kwa Mpalange huku kwenye ile nani, ukakanionyeshea bwana kwenye kazi ile. Nikamwambia huko bwana haramu huko, si unajua mambo ya dini. Wakaniambia wewe mpumbavu, huku umekuja hakuna dini huku. Huku watu tumekuja kwenye biashara. Nilichoka sana, nikasema kwa mbona mambo jamani, safari hii mimi mbona kutaka kuchanganyikiwa. Basi nikazama naye ndani bwana yule bibie kweli kikili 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 kikili. Basi sasa nimeshaenda raundi ya kwanza, si unajua katika kupigana ninazungumza na watu wazima hapa saizi. Katika kupigana ile nimeenda raundi ya kwanza nimemaliza. Nataka kurudia raundi ya pili, kipindi nimechuchumaa sasa niko karibu na lile eneo lile la nani pale chumvini, shombo shombo. Sasa nataka nikobeke soketi, nashangaa yule mwali yule wa Kiarabu kachukua kichwa changu kakiweka kwenye shombo. Nikashangaa dada, mbona nisokomeza kwenye shombo kuli? Ananiambia lamba shombo. Nikaanza kulamba shombo. Kulamba shombo kule kule. Nashangaa chumvi, mara kidogo kunanukia vitunguu swaumu. Kashangaa kumbe huko wanaungaga kumbe wanaunga watundu watundwa. Basi maana nilizoea wanawake nyumbani unakuta hivyo hivyo tu vitu hata vieleweki. Nikashangaa kule kuna nukia mdalasini, viungo viungo vya pilau, na chumvi chumvi nyingi. Nikaanza kulamba bwana, lamba shombo, lamba shombo, lamba shombo. Nikalamba shombo. Basi kumaliza pale nasikia mtoto anafoka kama bata. Nikasema leo mbona njoo unaema kama hivyo, utasema unakimbizwa, kwani vipi? Dada akaniambia kunoga utamu. Basi bwana, kikili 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 huku na huku mwanangu, nikachukua lungu langu la kipepe nikaweka. Na nikuta mtoto anabalika balika macho anakupila kupila, nikasema leo hapa kuna mtu kunitokea roho huku ninamuona leo. Basi huku na huku huku na huku, kumbe bwana vile vinjonjo tu vya kutaka kunichukulia mimi hela, mtoto wa Kimakonde. Nikasema leo mimi leo leo nina faidi kweli kweli. Afu rangi tatu kule walikuwa hawajawahi kunifanyia vitu kama hivi, na wanangu wanazidi kunionyesha machaka tu. Basi nilivyomaliza kubinuka pale, nikabinua sarakasi zangu mbili tatu, nikamaliza. Nikatoka zangu nje sasa, na kuta washikaji zangu wananisubiri, tukarudi.
Nikamwambia wanangu, mbona machimbo mnazidi kunionyesha machimbo makali, kwani vipi? Alafu leo nimekutana na huyu mtoto wa Kiarabu mwanangu, kanipeleka nimekula shombo, unaniona ninanuka shombo. Nilivyorudi pale nani ofisini pale, nikamwambia wanangu, ngoja kwanza niende kwenye choo kule nikapige mswaki kwanza kidogo, maana kunuka shombo mdomoni huko. Basi nikatafuta mswaki mimi kwenda kublashi meno. Basi sasa walivyonifungulia kule sasa, nikawa sasa sikauki kule, najua kule mwanangu vitu vya shombo shombo ndo navipata kule. Kikili kikili kikili, siku moja bwana nikaenda kuvamia dude hilo. Sijui mua ya sijui yule kabila gani mama yule. Basi mimi na ujanja wangu bwana, mama yule alikuwa haelewi kama mimi vitu vya shombo shombo sana navipenda au navijua. Nikamwambia mama bei gani? Akaniambia huku kwa Mpalange 20,000, huku kwa dereva huku 15,000. Nikamwambia mama, kwa dereva huko mimi nina 10,000 tu, na ndio nilivyozoea. Mama yule hakupinga. Nikaingia naye ndani, kikili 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 kikili, nikaanza kulamba shombo bwana. Kula shombo, kula shombo, kula shombo. Mama ananiangalia tu. Nikasema leo nimekutana na kichwa ngumu leo. Huyu wa leo mbona hapigi kelele kama wajuzi yule? Nikaona potelea mbali, acha mimi niendelee kula shombo tu, nitajua hapo hapo. Basi mpaka ninamaliza mama ananikodolea macho tu, hana hata habari na mimi. Ndio kwanza ametoa simu yake anachezea bando. Nikaona leo mimi kazi ninayo. Nikaweka kipepe changu bwana lungu mule. Ki mama ananikodolea macho tu, wala ashughuliki na mimi. Kikili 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 kikili. Nikamaliza, nikampa 10,000 yake, mimi ninatoka. Basi sasa ninaondoka, niko kwenye daladala naona mdomo unachonyota. Nikasema leo shombo la leo lile lina miba sana, lina chumvi chumvi nini. Basi nafika kwa washikaji rangi tatu sasa, wananishangaa, oya Mabruki vipi? Nikaambia freshi. Wananiuliza mbona mdomo umevimba huu? Mdomo umevimba? Na mimi mwenyewe nikaanza kushangaa, umevimbaje? Wanangu wale, kuna mwanangu mmoja alikuwa anauza miwani, akatoa kioo akanipa, hebu angalia mdomo wako. Kuangalia mdomo wangu mwanangu, naukuta mdomo kama palukundu panga lingwele. Uninyanyamuka, lips ya juu na chini zimevimba hizo. Yaani unaweza ukasema labda sijui vidudu gani nene, unaweza ukasema viokolo vile. Nini hiki? Wakaniambia babu, kwani vipi, umetokea wapi? Nikamwambia nilienda kule mliko nipeleka kule Kidabo Kibini, ila leo nimelivamia jimama. Akaniambia oho mwanangu, ushalitafuta li UTI sijui kaswende hiyo kwenye mdomo hapo. Yaani mwanangu ushalidadavua gonjwa la ngono. Nikamwambia sasa gonjwa la ngono kwenye mdomo? Wakaniambia yaani hapo hiyo nenda kimbia za kiemu chapu. Yaani hiyo hapo ukilala nayo mpaka asubuhi unaweza tukakusahau. Kweli bwana, nikafika za kiemu nikamuelezea daktari. Daktari akaniambia oya, ili ushalipata gono. Alafu wewe unaonyesha ni mlambaji sana wa chumvini. Nikamwambia leo tu somo. Mambo yenyewe mambo ya kubahatisha bahatisha. Akaniambia sasa sikiliza, hii hapa hii gharama yake hapa mpaka wewe upone ukae sawa sawa, inatakiwa unitafutie 50,000. Nikaona mama yangu leo nimekuisha. Basi nikatoka nikamwambia subiri sasa nikachange change alafu nitarudi. Nikarudi kwa washikaji zangu akaniambia yule mganga daktari yule anataka 50,000, alafu mimi mfukoni kicheki nina 3,000 tu. Basi wanangu wakaniambia fanya hivyo mwanangu urudi. Nikaona sio kweli, mimi sina hela. Kukulu kukulu. Basi siku zinazidi kuenda pale, kama siku tatu nikaona kweli sura imeanza kuvimba, imenyanyamuka, ni sielewi, uso wangu nzito, macho yamekuwa manene, yani unaweza kusema labda nimefungia chapati vile za mayai. Basi narudi tena kwa daktari, ananiambia yani umeshachelewa dogo. Hapo sasa inatakiwa upate 150,000. Nikaona lo, yani leo ndo nimekuisha kwa kweli. Basi mimi cha kufanya nikaona ngoja kwanza nirudi kwenye miti nani tiba zetu za asili kama nyumbani. Nikamtafuta babu fulani, yule babu wa tiba za asili, kwenda na sura yangu ile, kwa sababu ilikuwa imevimba sasa, mwili wote umechechamaa unauma. Akaniambia ai kijana, yani wewe umerogwa, umetupiwa jini, unafanya kazi wapi? Nikamwambia rangi tatu. Aya, tena rangi tatu pale kuna machunusi, yani kuna vitu vibaya, mapepo mabaya, ili ni jini tu, yani wewe wamekutupia jini hapo unapofanya kazi. Nikasema mtume wangu, yani mimi sijawahi kurogwa kabisa, na ndo kwanza ninaanza kurogwa, au kwa sababu napata hela na naenda kula vitu vizuri kwa Waarabu, wanangu wamenionea nyongo. Basi yule babu akaanza tiba zake za asili kuanza kunitibia. Bwana we, tiba zile nimekula sijui ndani ya siku 7 Sioni mafanikio, ndo kwanza ninazidi kuumuka tu, sura inazidi kuvimba. Nikasema mimi hapa nishakufa raundi hii. Yaani katika kuyatimbanga kuyamunyanga munyanga, mimi raundi hii nimeyamunyangiza. Kwa hiyo hapa unavyoniona sasa hivi niko kwa mganga na naendelea kula tiba kwa sababu ugonjwa ninaoumwa nimeambiwa ni jini, sio UTI. Na sitaki tena kurudi kule kwa daktari kwa sababu hela sina, umeona bwana. Kwa hiyo nilipofikia ushamba wangu jamani, ndugu zanguni, ushamba huu mimi na mwenzangu nani, mbona sielewi? Yaani ushamba umenitesa, unanitesa mpaka sasa hivi ndugu zangu. Kwa hiyo niwaambie tu nyinyi mnaokuja kutokea mikoani huko, jamani, hebu chungeni akili zenu kwanza, kuweni kidogo wavumilivu, jaribu kucontrol ushamba wenu, maana mimi ninateseka ndugu yenu. Yaani ushamba mpaka sasa hivi umenifanya niumwe vitu ambavyo sivielewi kabisa. Ukiangalia mdomo hautamaniki, umetoboka toboka, ulimi umevimba, yani unaweza kusema labda sijui mkate wa kumimina. Jamani, mimi ni washauri tu vijana wenzangu mnaotoka mikoani, chungeni sana ushamba huu usizidi. Kama mimi hapa sasa hivi nihope hela na isungu inatetemela, nishaharibikiwa tayari. Yaani hapa sasa ninajiona kabisa niko karibu na kufa. Asanteni kwa kunisikiliza.